Bam bam, au sio bwana? Ni Mwanamboka_255 kwenye mic, na hii hapa ni TV yako pendwa Alobo Vibes TV. Ni hapa hapa ambapo unapata stori za Kinyamwezi, stori za mastaa, stori za moto na stori za wanyama, lakini sio wanyama pori, ni wanyama ambao wanaishi town bwana. Na kwenye exclusive ya siku ya leo naishi na mshikaji fulani hivi, sio mgeni sana machoni kwenu, Sebastian Director. Mambo vipi?
Fresh.
Sana da, umepoa sana mwanangu, umepoa baba.
Shosho. Ah, kawaida.
Machozi nini analenga lenga kwa mbali. Faza katuacha. Da. Labda kabla ya yote, okay, una lipi la kumwambia Faza nini? Maana anapofika pale neno la kwanza kabisa ambalo anaweza katamani kulisikia kupitia Alobo Vibes TV kutoka kwa mtoto wake ambaye ni Sebastian.
Jamii niseme tu ametuacha wanawake na ule usia wake ambao alituachia tutaushikilia vizuri.
Okay. Kwenye mambo matatu ambayo Faza aliacha amewasii msifanye, kuna nini na nini na nini?
Ya, mambo mengi na inbox lakini tu kitu yani tuseme kichwa cha maneno yote tupendane.
Okay. Okay.
Ya.
Mpendane.
Ya.
Hivi kwa upande wa nyumbani pale mmebaki wangapi?
Upande wa nyumbani
Watoto tu, yani sio wake zako, wake zenu, mke wa Emoda, no, watoto, yani watoto wewe Emoda naye na nani?
watoto tumebaki kama watoto watano hivi.
Watoto watano. Ah, okay. Leo mmekuja kumpeleka Faza nini hapa? Emoda amekuja, amefanya mafrekeche alafu akaondoka, sawa. Lakini kuna issue fulani tukiachana na issue ya kumsindikiza Faza. Kuna wana ambao wanadai kuwa kwenye audio ya kumsindikiza Faza, sawa, kuna wasanii ambao waliimba lakini audio kuja kutoka sauti zao hazijasikika. Hii ikoje?
Ya kwanza hapo uelewe kwanza ni rafu, alafu tena kama wajaimba unajua tunafanya kazi ni hapa nyumbani.
Okay. Yes.
Leo labda ukafikiria labda umeongea kwa upande wangu, ukaonekana umeongea vizuri, ila unajua kesho utakuwa kwa upande wako.
Okay. Okay.
Ila tuseme ni changamoto za kazi na zilienda hivyo basi. Yeah.
Labda Sebastian kama Sebastian, sawa. Faza haja kuambia kuwa bwana mtoto wangu kaza sana kwenye videos vitu kama hivyo nini, haja kuachia focus yote kwenye kazi.
Ya, leo ameniambia kwa tupendane na ile kauli yake kusema tupendane ni sawa, ni kazi yangu sababu sio lazima niambie mwanangu ifanya hichi na hichi, hapana.
Okay.
Yaani leo mimi nafanya kazi na kila siku agana ni si usiwe mtu fulani kuwa hivi kuwa hivi, lazima tu nikuwe hivyo kwa sababu ni usia wake wa kila siku.
Yes. Okay.
Yeah.
Familia ya SB Clever, sawa, ni familia ambayo ipo karibu sana na familia ya True Music, lakini cha ajabu sijawaona washikaji hapa, labda ni kipi ambacho kimehappen?
Ya, ukisema nani familia SB Clever iko tofauti na Director Sebastian. Director Sebastian ndo ana ukaribu na True Music.
Okay.
Ya, ila tu niseme niliwapigiaga simu wote waje waingize vocal, lakini waliongea mambo mengi na mimi nakwambia siwezi force mtu na waga, yani waga force mtu.
Yes.
Kwa hiyo tukifanya kazi usipoimba wewe kuna mwingine ambaye ataimba na mwingine ambaye anajua naimba.
Okay.
Kwa hiyo kuimba kwako sio kama mpaka eti ndio onekane umekuja kutia brand, hapana. Wasanii wengi wana brand na ukijua mtu akiimba nyimbo elewa na anatoka kwa ile nyimbo vile.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kama umekataa ni wewe.
Yes.
Yeah.
Lakini familia au tuseme walimwengu wanadai kuwa sababu kuu ya washikaji wa True Music kutokushiriki kwenye kazi ya kumsindikiza baba, sawa, ni vile tu kwa sababu ilisikika kuwa Grand Music wataweka sauti pale, iko poa?
Ah, hiyo sio tatizo kuseti kama labda wakaja kushiriki kwenye nyimbo, hapana. Sema kila mtu nimemfuata kichwa kwake, nikamwambia mwanangu tunapenda tumshinikize mzee, afu kuna All Star ambayo napenda niandae mimi kama mimi.
Okay.
Hiyo All Star itakuwa ni nyimbo ya kumshinikiza mzee, tena ni nyimbo ya kumshinikiza Moda na wenzangu wote.
Okay.
Kwa nilipowaambia hivyo wakasema poa mwanangu tutafika. Baada ya hapo tukakaa studio tukasubira kufika mtu, tukafika mpaka kesho hapo kufika mtu.
Yes.
Nikaona sio mbaya, nikamwambia producer tengeneze ngoma hivyo hivyo. Yeah.
Na labda una lipi la kuambia wasanii au wana ambao walikusupport wewe kwa kuweka sauti pale nini, au kuna pesa yoyote ambayo mlitoa kwa washikaji?
Ya, nakwambia mimi huwa ni mtu ambaye ana brand yangu na kama na brand Moda naye ni mtu ambaye ana brand yake.
Okay.
Kusema tika tutoe hela kwa watu ambao waliimba mule.
Okay.
Imagine ni watu kama zaidi ya 28.
Okay.
Kwa hiyo chukua hela sasa kuwalipa itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo walifanya tu kiungwana kama wana wakaja wakatusaidia kwa nikapenda tu, ila tu niseme nawapenda, niseme nawapenda bado siku yangu na leo bado ingali kwetu na sisi kesho tunapaswa tuwarudishie wema wao.
Yes.
Yeah.
Ana labda Sebastian kama Sebastian, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV na una lipi la kuambia washikaji ambao wanatamani one day na mimi nije kuwa kama Seba?
Yeah, labda niseme tu watu wa Alobo Vibes wazidi kutufuatilia na wazidi kuangalia kazi hapa Maomboi kwa sababu ndio gisi tulivyo hapa hapa, tuko nyumbani ni camp ko ni hivyo yani.
Okay. Yes.
Labda na mtu wote ambaye anatamani kwa kufanya kazi na mimi, na mimi na brand yangu ambayo inaitwa SB Clever Brand kama gisi ulivyoongea pale, kuna watu zaidi ya 10 hivi ambao nimewaacha na nitawaacha wanazidi kufanya kazi.
Yeah. Okay.
Kwa ukijisikia bado sehemu ipo njoo basi.
Yes. Okay.
Ulikataa na kusema kuwa SB Clever sawa ni brand ambayo haina ukaribu wowote na True Music, bali mtu ambaye ana ukaribu na True Music ni Sebastian. Labda kuna tofauti gani kati ya SB Clever na Sebastian?
Ya SB Clever ni brand yangu ambayo ina watu wengine nyuma.
Okay.
Pale kuna watu wengi na mimi ni director Sebastian kama mtu mmoja. Kwa brand yangu mimi siwezi kama ndo ya SB Clever na ni ya True Music, hapana. True Music ni bana kuunga basi. Mimi ni SB Clever huku nyuma fresh. Ila ukisema director Sebastian ni shooter wa True Music, hapo inaeleweka. So SB Clever ni watu wa True Music. Hiyo ingiani.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Asante kwa kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka_255 kwenye mic, na kwenye exclusive interview nilikuwa na Momba Faida ambaye ni director Sebastian. Tunawapenda sana, tunawatakia siku njema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Bye bye.